Hii ni mwanaume kamili. Mimi nataka kusema mambo mawili. Langu la kwanza, tumekuja hapa kwa sababu ya kuwashika mkono hawa viongozi wenyu wakiongozwa na Fatuma, tukiwa na huyu mbunge wenyu Hussein, wamekuja paka kule Taveta kunisaidia kuchangia kina mama. Na sisi tunasema dawa ya deni ni kulipa. Ndio maana nimekuja hapa leo kusimama na wamama wa Tarbaj. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Yangu ya pili, mimi leo nataka kuwauliza kitu. Niulize nsiulize? Kule kwangu Taveta, pale mahali ninatoka, kuna Wasomali wanakuja kule kuchunga ng'ombe na kuchunga ngamia. Wanaitwa ni dogma. Wanaitwa aje hiyo? Dogodia. Mnajua watu wanaitwa Dogodia? Mnawajua? Wako hapa Tarbaj. Sasa mimi nataka kushtaki Dogodia. Nataka kushtaki kwa huyu Mheshimiwa Farah Maalim. Walikuja kule kwetu, wamekuja na ngamia na ng'ombe, lakini kule kijijini kwangu watoto wanaanza kuzaliwa wanafanana na Wasomali kidogo kidogo, wanasimama na Dogodia. Mimi nikauliza hawa Dogodia, kwa nini watoto yetu kijijini weusi wanaanza kuwa kama Wasomali? Wakasema eti ni kwa sababu wanawapatia sisi maziwa ya ngamia. Ni kweli? Ni kwa sababu ya maziwa ya ngamia. Sasa sisi tunasema jambo ya pili. Sisi tumekuja hapa kushika nyinyi mkono, lakini tukija hapa tunakuja na ujumbe wa Rais William Samoei Ruto. Huyu William Ruto ni muungwana. Kule kwetu tukiwa kule kwa mpaka wa Kenya na Tanzania, alituangalia tunasumbuliwa mambo ya vitambulisho. Watoto wetu wakienda kutafuta vitambulisho wanaulizwa ukoo, wanaulizwa nyanya yako, wanaulizwa babu yako ni nani. Yeye akaja kule akasema sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na akaondoa mambo ya vetting. Sisi saa hii kule tunapata vitambulisho. Na mimi nimesikia pia hapa hivi, hapa Tarbaj, William Ruto pia amekuja ametoa mambo ya vetting ya vitambulisho. Watoto wetu sasa wanapata vitambulisho. Sisi tunakaa kama Wakenya wengine. Huyu William Ruto anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Sasa sisi tunawaomba, jambo langu la mwisho, William Ruto ameamua kuunganisha Kenya nzima. Amesema Dogodia pia wawe kama Wakenya wengine, wapate vitambulisho kama Wakenya wengine, wapeleke watoto wao shuleni kama Wakenya wengine, wapate huduma ya afya kama Wakenya wengine, wafanye biashara kama Wakenya wengine. Na sisi tunasema kwa sababu William Ruto anataka kuunganisha Wajir na Pwani, anaunganisha Wajir na Mount Kenya, anaunganisha Wajir na Rift Valley, tuwe Kenya moja. Sisi tumesema kama viongozi tutasimama na William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli? Langu la mwisho nasema hivi, wakati William Ruto anatuunganisha sisi pamoja, kuna wale wa kabila, wale ambao wakiona jamii ya Tarbaj wanawaita Al-Shabaab, wale ambao wakiona Waislamu wanawatukana. Si mnajua wale watu wa shares? Si mnamjua yule mkabila, yule ambaye anasema William Ruto akipeana vitambulisho anapatiana Al-Shabaab? Sisi tunamwambia my friend, wewe mtu wa shares, wewe mtu wa kutukana kila watu, wewe mtu ambaye hauna urafiki na jamii ingine kando na jamii yako peke yako, wewe utuache bana, sisi hatukuogopi. Na mimi nawaambia watu wa Tarbaj, huyu mtu akija hapa, huyu mfedhuli kafiri akija hapa, sisi tunamfukuza, si ndio? Mtakubali huyo mtu wa kabila aje hapa? Aende asiende? Aende asiende? Sasa niwapatie pesa yangu kidogo ya kutoka kwa Dogodia wa Taveta. Nitoe pesa ya Dogodia ya Taveta, na nikienda kule niwasalimie, niwaambie ni two term. Hebu fanyeni two term wasikie Dogodia wa Taveta. Sasa mimi namaliza nikisema mchango wangu ni shilingi 100,000 kwa ajili ya mama wa Tarbaj. Asanteni sana.
Wapi vikelekele ya huyu muungwana? Wapi makofi yake?
Wacha tuite Mama Sulaika kutoka kule Mandera. Wapi makofi ya mama kutoka Mandera kule, makofi.